Wakipata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi, mastaa wa Simba walitawala katika kila idara kwenye mchezo dhidi ya Vipers ya Uganda. Mchezo wa kwanza Simba kucheza katika ligi ya mabingwa Afrika ilipoteza ugenini kwa kufungwa bao 1 dhidi ya Horoya, na ule mchezo wa pili walipoteza katika uwanja wa Mkapa kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Wakaja kuibuka dhidi ya Vipers na kupata ushindi wa bao 1-0, mchezo uliochezwa Februari 25 nchini Uganda. Rekodi zinaonyesha kuwa wachezaji wa Simba waliweza kutawala kwenye mchezo wa asilimia kubwa zaidi, huku wapiga jumla ya mashuti 13 na wapinzani wao Vipers wakipiga jumla ya mashuti 8. Katika hayo mashuti 13 ambayo Simba walipiga, ni mashuti 5 yalilenga lango, ikiwa ni pamoja na lile ambalo lilizama kimiani lililofungwa na Henock Inonga dakika ya 19, huku Vipers wao wakipiga shuti moja ambalo lililenga lango. Kwenye upande wa umiliki wa mpira, Simba iliweza kumiliki kwa asilimia 51 huku Vipers ikiwa ni 49, na ni jumla ya pasi 380 waliweza kupiga Simba, huku Vipers wapiga pasi 363. Asilimia 68 ya pasi ambazo walipiga Simba ziliweza kufika, huku asilimia 69 ikiwa ni kwa upande wa Vipers, na ni faulo 17 mastaa walicheza, ikiwa ni pamoja na yule kiungo mgumu Sadio Kanoute, huku nyota wao Kibu Dennis yeye akionyeshwa kadi ya njano kutokana na kucheza faulo, huku wa upande wa Vipers wao walicheza jumla ya faulo 10. Hakukuwa na kadi za njano kwa upande wa Vipers, lakini kwa Simba zilikuwa ni kadi 2 za njano walioneshwa. Kadi nyekundu, hakukuwa na kadi nyekundu kwa timu zote mbili, huku upande wa kuotea hapa Vipers wao waliotea mara 4 na Simba wakiotea mara 1. Mapigo ya kona, Simba waliongoza kwa kupiga kona nyingi ambazo ni 5, huku Vipers wao wakipiga kona 3. Mpigaji mkuu wa kona kwa upande wa Simba alikuwa ni Saido Ntibanzokiza ambaye alipewa majukumu ya kupiga kona kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa.